Allah. Allah.
Aya.
Tumerudi. Tumerudi na mwaka sasa na kitu imepita.
Hapana, no.
Ilikuwa ni ya kupumbasa na kudanganya raia nje ndio watu wasijue siri yetu.
Wanacheza na mimi.
Tinga, naona hao wanasiasa wa kileo wamesahau historia. Hebu tukumbushe.
Wakati ile ya Nyayo mbaya zaidi, tukaingia na Kibaki, tukaleta marekebisho tena, tukaleta kitu tunaitwa Ruwaza 2030,
Na hiyo ilikuwa nini?
Vision 2030, an economic blueprint is aimed at transforming Kenya from a third world economy to a middle income economy by the year 20.
Naibu Rais, unasema watu wa semina wamefanya nini?
Wale watu wa seminar na retreat na conference wanataka tena kuanza hiyo mambo ya seminar, ati wanakutana waweze kupanga vile wanaume tano sita wanaweza kugawana mamlaka na vyeo.
Uwe, na wewe unataka kuambia aje kwa upole?
Mimi nataka niwaambie kwa unyenyekevu kwamba wakati mnapanga kugawana mamlaka na vyeo, kuna Wakenya zaidi ya milioni 15 ambao wanatarajia nafasi za kazi.
Tuache hayo. Profesa, unataka kutangaza nini?
Ile profesa kama mimi. Ile mahoa. Nitaenda kutangazia mahoa leo.
Alafu unasikia anatembea ameuliza
Yuko mama hapo na mimba hapa leo? Moja hapo, aweke mkono juu. Hapo wapi? Hiyo ni kunaona hiyo mimba hiyo.
Mama, eti Nakuru mlevi anaheshimika kuliko hata nani?
Muuzaji wa pombe hapa ameheshimika kuliko hata ofisa mgani. Muuzaji wa pombe ukimpeleka huko anarudishiwa na Land Rover.
Mama mboga, sijui mtu mdogo, sijui wilbaro, hiyo ni takataka, si ni takataka?
Jakuo, acha matusi bwana. Acha tusikie Hustler atajibu nini.
Bwana Tinga, tuheshimiane please. You have your own alliance with tribal leaders, Mama Mboga and others. Ni karibu watu milioni 4. Sasa nyinyi kama mnaita mtu mwenye biashara ndogo, mama mboga na huyo wa kusukuma wheelbarrow na mkokoteni, mnaita hawa ni takataka. Na yule ambaye hana kazi kabisa, hata wheelbarrow hana, mtamuita nini?
Hata mimi ilinitembelea, ikajaribu sana kunichukua, nikamuuliza, wewe ni nani bin nani?
Ngoja. Wamesema ongeza volume.
Na huo ndio mhemko wa siasa, nami Martin M.